Dada. Dada. We dada, dada.
Wewe vipi?
Mambo.
Jamani. Kwani ongelea kwenye mic, shida nini?
Sasa mimi kuanzia kule nakuita uniitikii, nifanyaje? Na unisikii. Si bora nitumie mic unisikie.
Oh.
Naomba namba yako nitakupigia baadaye.
Namba yangu ya nini?
Namba yako mimi nakupenda. Tulia basi, mtoto mzuri, nipe namba yako.
Yaani ghafla tu umeniona unanipenda.
Nakupenda ndio kuanzia kule mimi nakuita dada dada unisikie au?
Sasa niongee kwenye mic jamani.
Sasa si wewe kuanzia kule si utasahau. Ah, andika namba yako hapa. Chapu basi, andika namba yako hapa nakupigia. Haraka haraka basi, Nakupigia baadaye sawa? Dada, I love you, I love you.
Ambao hawajawahi kupata fursa kukufahamu, wakufahamu hii leo.
Mimi ni Aisha, wengi wanapenda kuniita Isher Brand.
Ah, bwana Isha. So mambo ya Isha Mashauzi wewe.
No, Isher Brand.
Isher Brand. Ehe. Niambie baba Isher Brand.
Mwanangu bwana, mimi sio Isher Brand. Mimi naitwa HB Mussa Mr Mike. Inatosha.
Aka mkaka
Wa TikTok. Inatosha hiyo.
Bwana, watu wamependekeza.
Ndio.
Nilikuwa nafuatilia hapa kipindi mnaniambia bwana tuko njiani.
Ndio.
Video yako iwe video bora ya mwezi huu.
Ndio, ndio.
Yaani kwamba content bora ya mwezi huu.
Ndio.
Idea yako ilianzia wapi labda?
Aisee, mwanangu, idea ilikotoka nikikuhadisia hapo, yani hautoamini kwa sababu tumekifanya kitu ambacho hatukukitegemea. Nilikuwa na mwanangu sana pale kati, baadaye nataka kujitambulisha kwa baadaye kama nafasi itakuwepo.
Ndio manager ni?
Ni kama familia, ni familia, ni familia, yani tuseme ni familia moja yani, ambayo tunashirikiana kwa kila jambo. Umeona? Bwana tumetoka zetu kwenda kuchukua nini mazaga ya kupika nini. Kabla tujatoka akaniambia, Musa, chukua hiyo mic tuondoke nao. Huenda ambaye tukapata nini? Idea ya kufanya. Nilikuwa na sita afu nilikuwa na usingizi, nilikuwa sitaki, yani kifupi nilikuwa sitaki kufanya hicho kitu. Alafu nikasema ngoja tuende tu. Tumeibeba, tumeiwasha.
Iko cha nani kwanza?
Hiki cha kwangu mwenyewe.
Ulifikiria nini kwa kinunua iko au una matumizi nayo gani nje ya hizi content ambazo umepata wazo?
Yaani mimi nilikuwa napenda tu jinsi unavyokuwa unaongea, kina chuja sauti yako. Ehe, kuna sauti ya mtoto humu ndani nilikuwa napenda. Na redio jinsi ya kupiga muziki, ni unajua ile. Aha, hii ndio ilikuwa ndio idea yangu kubwa kuchukua kutumia tu muziki. Na bado nimekaa tu nimetoka kazini nimechoka, ni play muziki, si unajua ile. Ehe, sasa
Ulimuona nacho nani mara ya kwanza ra?
alifanyaje?
Ulimuona nacho nani mara ya kwanza mpaka ukasema na mimi nimevutiwa nacho ngoja nikinunue bwana.
Sijamwona mtu yoyote, nilienda Kariakoo kwa ajili ya kununua kile kidogo kabisa, kidogo dogo. Hasa yule muuza duka akaniambia, hii hapa ni nzuri, itakufaa jinsi muonekano wako na ukishika chapa swaga swaga nini, kinakaa mwake. Kina kazi gani? Akasema hii chapa bwana unaweza kuongea kama mic. Kama hivyo, umesikia sauti hiyo eh?
Dada. Vipi mambo?
Poa.
Naomba namba yako ya simu.
Unaomba namba yangu ndio ongea kwenye maiki?
Sasa mic ni shida gani? Namba yako ya simu basi.
Wewe kaka vipi, mbona sikuelewi?
Naomba namba yako ya simu, ndio maana unanichanganya kwa wewe mpaka nikutumie nguvu.
Ndio unaongelea kwenye maiki?
Naomba namba yako ya simu basi. Andika namba ya simu hapa. Tushavurugu, nipe namba ya simu ndio ndoto zangu hapa. Vipi? Sasa jiongeze kazi wewe kama namba ya simu na nzuri tu. Chumba, nakupenda sawa? Fresh.
Ehe, unaweza kutumia kama mic au kuplay muziki kama kawaida. Nikasema sawa. Ndio ilikuwa ni yako kichukua, nikaamua nikichukue, japokuwa lengo haikuwa hii, lakini nikaamua tu nichukue ili ninogesha jinsi unavyotumia kama mic.
Ah, kwa hiyo ndo mkawa mnatoka zenu mnataka kutoa dongo geto geto.
Yeah.
Alafu mkasema ngoja tuingie mtaani bwana.
Tuingia tu mtaani, tukawa tunapiga piga tu muziki. Si unajua sisi tukiwa mtaani sisi watoto uswazi tuna fujo. Kupiga piga muziki nini? Bwana akaniambia hebu izime, nikaa nimeizima. Sasa ghafla tunaangalia mbele kuna mdada anakuja ambaye ndio huyo hapa. Yes. Hatumjui, hatufahamu. Nikamwambia bro, unaonaje nisiwashe hii mic afu nikamuita dada kwa sauti? Tumuite tu, afu kisha muita tumuombe namba kupitia mic, afu wewe ni rekodi huko nyuma.
Ah, nikukatishe kidogo. Ah, tokea mnatoka geto mpaka mnakutana na huyu, hamkutana na wadada wengine hapo njiani?
Wadada, kwa sababu ule mtaani kwetu na barabara ni pafupi. Kwa mtaa ule pale tukutana na mtu yote, na hata ambao tulikutana nao walikuwa hatukutaka, yani hawakuwa wale ambao sisi tuna nini tunawahitaji.
Yaani shoti ulivutiwa naye.
Ya, nilivutiwa naye. Nilivutiwa naye jinsi alivyokuwa, sikia jinsi alivyokuwa amevaa na ule muonekano.
Kwa hiyo sio
Tukasema tunaruka naye huyu huyu.
Kwa nini unawategea Aisha?
No, mimi nilikuwa tuna mambo yangu basi.
Mambo yako tu. Wewe ni jirani yake huyo.
Hata simfahamu.
Ulikuwa unatoka wapi mpaka ukavaa vazi ambalo huyu pia akashawishika kukuita wewe, na hapo sio mtaani kwako labda?
Yaani kiufupi nilikuwa photoshoot. Ila sasa nilitoka nje nitafute kitu ambacho nilikuwa nahitaji mimi. Ndio nikakutana na huyu, yaani sikumuelewa kwa kweli.
Ehe, baba tuendelee.
Sasa bwana, mwanangu pale kwenye swala la kupiga picha kwenye umati wa watu ni muoga. Nikamwambia mwanangu, hebu jitahidi tufanye hichi kitu. Akaniambia poa, twenzetu. Akakaa nyuma ya mstimu, mimi nikawasha mic yangu, nikaanza kuita dada, dada, ageuki kwa sababu hajui hichi kitu ni kigeni ujue. Afu mtu kichwa kwenye mic, mtu elewe anaitwa yeye au ni nani. Dada, ageuki. Nikamsogelea nikasema dada, ndio akashtuka, nini wewe? Ndio tukaanzia hapo. Mbona mimi nakuita kuanzia kule kati unisikii, shida ni nini? Ha, hasa ndio unaongelea kwenye mic, sio na nini? Nikasema ah, nimeongea kwenye mic kwa sababu nimekuita kikawaida hujaitika. Kwa hiyo lazima nitumie mic ili unisikie kwa sababu ni kama umenitia dharau. Umeona eh? Ni kama umenitia dharau. Akasema ah, niambie basi. Nikasema nataka namba yako tu. Namba tu? Nikasema ndio. Basi nakupa namba lakini usiongelee kwenye mic. Akanipa namba nikaa nimeondoka. Hivyo naye akaondoka na maisha yake.
Na baada ya hapo ulizitumia kazi gani hizo namba?
Hizo namba bwana nilizisave tu, lakini siku nini siku kwanza kumtafuta wala nini. Yaani nilizisave tu kwenye diary yangu kwenye humu nini kwenye kitabu cha michongo yangu.
Yaani ulizisave?
Nilisave tu basi, nilisave kwa kweli. Nilisave. Hasa bwana tumekaa geto na mshikaji, ila nilikuwa mwoga kuipost ile clip kwa sababu nilikuwa nahisi kama vile nimekosea, si unajua ile? Nikasema hapana, ngoja tufanyaje? Tuipost. Tumeedit kidogo, tukaipost na mwanangu pale. Hasa imefika siku masaa karibia masaa mawili ina viewers karibia 10,000. Yaani ndani ya dakika 10 ina viewers 500. Dakika 10 nijua ni tuseme si ni ndogo si ni nyingi, he. Zilitembea kwa faster sana. Imefika kesho. Yaani nimepost sina vibe yoyote kwa sababu sikutegemea kama kitaenda au vipi. Imefika kesho nakuta kuna viewers kama 150,000 kwa kesho. Comment ni nyingi zinatiririka, nikasema ah, hichi kitu ni kikubwa kumbe. Hasa kuanzia pale nikaanza kupenda, nikaanza kujikuta ndo naangalia navutiwa nacho, naanza kucheka kazini, nacheka nacheka, nikaangalia nacheka. Mpaka mimi mwenyewe nikaduet kuifanya upande clip yetu, upande mimi hapa. Yaani nilivutiwa nayo. Na ile ile kipande ambacho nimekiduet nacho kikaenda. Nikagundua kumbe hichi kitu ni kikubwa.
No.
Yes, ni kikubwa mno. Ndani ya siku mbili imeingia karibia views 300,000, sasa nakimbia kwenye 400,000. Yeah.
Bwana, nirudi kwa Aisha. Aisha, ile video ulikutana nayo baada ya muda gani?
No, yani mimi nimekuja kupigiwa simu na kuna rafiki zangu wapo Arusha. Napigiwa simu, Aisha, unajua ulichokifanya? Nikamwambia nimefanya nini? Kuna mkaka kakuomba namba alikuwa anaongea kwenye mic. Yaani nimepostiwa, ndo akaniambia ni umepostiwa, ni watu tumekuona wengi na ina viewers nyingi kinoma. Nikakumbuka huyu kaka kunipigia, sina namba yake. Imekuweje? Nikamwambia rafiki yangu sasa anaitwa nani, ndo akawa amenifanya yeye nimjue, yeye nikamDM, nikamcheki. Sasa yeye alikuwa anijibu. Nilichokifanya nikaamua tu kumshtaki. Nifanya ni jitihada zote nikajua anaishi wapi, nikaenda na polisi pale.
Kwa hiyo ulianza kumtext kabla hujamshtaki kwanza?
Yeah, nilimtafuta.
Akakuvimbia inbox.
Ndio. Kwa hiyo mimi nikaenda na polisi pale kwa sababu mimi ni unajua nafahamiana na watu wengi. Yaani kwa nini ameniposti bila kuniambia? Mimi nilihisi tu ni masiara yake hivyo. Afu nakuja kuambiwa na watu mbalimbali umepostiwa hivi na hivi, mimi sijui. Ndo kufika kwake anaanza kujitetea pale, oh sijui ni
Mimi kabla hujaendelea nataka nijue reaction yako baada sasa ushaambiwa, umetajiwa kwamba akaunti ni hii, ukaenda ukajiona sasa. Unaomba namba, unatoa. Alafu na zile comment za watu wanavyotiririka, reaction yako ilikuwaje?
kiukweli sikusoma zile comment. Ila yani ilinichukiza. Kweli kabisa, mwanzo ilinichukiza kwa nini? Yaani Sijapenda afu nilivyokuwa nimevaa, afu nipo, unajua nipo barabarani, kaniposti nitaonekana mtu wa ajabu, unajua. Yaani sikupenda, ndo maana hadi nikafanya kumtafuta mpaka nikamshtaki.
Hukufikiria upande wa pili labda ana familia ama na nini ukaamua sababu ni kiasi kubwa pia hiyo ridhaa ya mtu.
Yaani yeye hadi ananiposti bila ridhaa yangu, basi yeye pia hakunifikiria.
Kwa kuwa utupu lakini
No, lakini yote ilifikia tamati, nilimsamehe baada ya kusema ni mtu ambaye anatengeneza content za TikTok, akanionyesha kazi zake. Baada hapo tumekuwa tu marafiki.
urafiki.
Ya, tumekuwa tu marafiki.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Planta Media, nataka udrop comment yako katika sehemu ya comment section box, utuambie kwa maelezo ya huku na huku kuna urafiki, uzaidi ya urafiki, urafiki nani? Hiyo kazi nawaachia nyinyi. Bwana Musa, narudi kwako kidogo. Siku ya kwanza tu pop polisi hawa hapo.
Ndio.
Ilikuwaje kwaje ukaingia kwenye mtego kwanza?
Aisee, kwanza nilishtuka nashangaa mlango unagongwa. Nasema haya anagonga. Mjumbe akatokea, mjumbe ananiambia kuna wageni wako huko nje. Sasa nilivyotoka tu nilivyoona sura hiyo hapa nikasema Mungu wangu kimenilamba hapa. Hapa kimenilamba. Unajua mimi na polisi naogopa sana polisi sasa. Yaani ni muoga hatari. Yaani polisi amefika pale mimi akili yangu tu ikawaza ina maana kama nikichukuliwa leo kesho siingii kazini. Na kazini nitasema nini? Yaani ndio ilikuwa hatua ya kwanza nifikiria. Nimekaa pena kwanza nilitia huruma, unajua mtu ambaye ni muoga ataonekana tu. Nilitia huruma, nikamwita pale mshikaji nikamwambia, "Oya Lula, kuna msala huku." Naye alikuwa ni muoga, naye ni muoga pia. Akamwambia, "Bro, hapa inabidi mimi huo msala kwa maliza tu mwenyewe, mimi sitoki nje." Nikasema poa, mna noma. Nimekaa pale, wakaniambia bwana, una kesi ya kujibu. Yaani sikuuliza kesi gani kwa sababu najua nilichokifanya. Ushahidi upo. Sikusema kesi gani. Akaniambia bwana, umemposti dada watu hapa bila ridhaa. Mimi nikajibu ni kweli nimemposti, lakini nilivutiwa na ujasiri wa comment za watu kuniambia, huyu dada umemkomesha sana kwa nini kumuongelea Mike, inaonekana dharau sana. Kwa nikasema kuna comment nikajibu kwa nini hata jinsi alivyovaa suruali aliifunga hii nguo ilikuwa inaonekana iko kama wazi. Kwa nikapata ule ujasiri wa kwa nini wa kuongea tena polisi. Nikasema sasa nimekosea, lakini
Lakini kosa gani ambalo katika maelezo yako ulisema ile clip baada ya kutembea uliamua kuifanyia tena duet, manake ulireposti mara ya pili.
ndio
Kwa hiyo iko kitu inaonekana sio bahati mbaya tena, ni makusudi.
kwa sababu ilikuwa ni kwa siku ya kwanza, kwa sikujua kama mbele kulikuwa kuna hii kesi ambayo itaendelea, sikujua kama kutakuwa kuna kesi. Ndio maana nikaposti mara ya pili, niliipenda kweli. Yaani hata mara tano ningeposti kwa sababu ilikuwa inanichekesha mbele kwa mbele jinsi nilivyokuwa namuita. Alafu kuna watu magari yanapita, alafu ni kitu kigeni. Kwa hiyo nilipenda mwenyewe jinsi nilivyo perform vile. Kwa ni kama ni posti, japokuwa mbele ndio amekuta majanga kama hayo hivyo.
Ulikaa polisi kwa muda gani ama alikusamehe pia kwa muda gani?
Nilienda yani tu tuliamaliza tu kwa hatukufuata kituoni kwa sababu nilijitetea sana. Yaani nilijitetea na gari ya polisi kweli ilikuwepo pale. Nilijitetea kabisa nikasema ambaye mnisamee, kweli nimekosa. Akasema ongea na dada hapo. Kama akikuelewa yeye kama yeye. Sasa hatuna nini? Hatuna shida, alabi yake itarudi. Nikasema sawa. Nilimpigia magoti dada hapa. Huwezi amini, sisipigagi magoti lakini kwa kile nipigia magoti. Unajua kule sio sehemu nzuri. Naomba nisamee, nimekosea ndio. Ya ile clip imeenda na nikishaifuta kwa na michongo ambayo labda naweza nikaikosa, si unajua? Kweli akafikiria basi akasema basi tutamaliza, akaongea na askari kama tutamaliza mimi naye hivyo.
Hakudai fidia yote?
Hapana, kudai fidia kwa sababu jinsi alivyoona anajitafuta na bado siweza kuingiza pesa kupitia TikTok. Na nilimwambia bado siweza kupata hela yoyote kwamba mimi nitakulipa. Si labda uchukue simu na mic yangu hapa. Alicheka nilipomwambia achukue mic, alicheka tu basi akaona huyu jamaa kweli bado hamna kitu, nimsamee. Kweli akanisamee.
Mimi nataka nijue katika simu zilizokupigia, simu ipi ambayo ilikushtua na ikakupa hasira?
Ni simu ya anko wangu.
Tata sana.
Anko wangu si mtata sana, ila ni mtu ambaye hajawahi kujua kama mimi hata najiposti. Yaani alinipigia simu akaniambia hivi, yaani ndo uko da ndo mnavovaaga. Nikamwambia anko unamaanisha nini? Sijakuelewa. Wewe sio umepostiwa na mkaka mmoja umevaa uchi uchi, wewe umevaa suruali umefungua sijui nini.
Mungu wangu, mimi nikaweza pale nimetoka photoshoot natoka nje kutafuta kitu. Huyu kaka ni yani hicho ndo kinivuruga zaidi hadi mimi kwenda kumshtaki kwa kweli.
Musa, mimi nataka watu waone kidogo the way ulivyokuwa unamuomba ile namba kwanza kutumia iko kispika kwanza.
Okay, nitumie speaker sio maana.
Yani ulivyokuwa unamuomba vile namba tuone reaction yake, ataweza kweli kukupa tena?
Bwana mimi niliwasha kama hivi. Nikaa naita dada. Dada. Aitiki. Dada. Dada. We dada. Ndio akawa amegeuka kwa hasira. Akasema nini? Nikamwambia naomba namba yako. Mimi kwanza kule mimi nakuita usikii, shida ni nini? Akasema basi shusha mic. Na mimi namba ya perform kama jinsi tulivyokuwa tumefanya mimi na yeye.
Kwa namba alitoa haraka haraka sana.
Alitoa namba, yeye alitoa namba, nesi itakuwa ni uoga wa mic.
Kitu gani wewe kilichokusababisha utoe namba haraka haraka?
Niliona kama ananiletea michoresho ambapo sielewi. Nilimwambia ni namba yangu ya kazi gani, ndo kwanza umeniona. Naomba namba sasa, nikaona watu wananishangaa, sio nzuri, ndo maana nikampa namba yangu.
Mimi nina swali moja la kuchallenge. Kwa nini wadada mkiwa kwenye mahusiano alafu bado mnatoa namba za simu kwa wanaume wengine?
Ni tunaepusha usumbufu. Then baada hapo tunawablock, hamna lolote.
Na ving'ang'a kiblock hii na kuchapa na hii.
Hatujibu message.
Kwa sababu kubwa ni kuepusha usumbufu. Ilapo unaepusha unauleta usumbufu.
Kwanza bwana, ile namba baada ya kuichukua namba yake siku ya kwanza, ni test kupiga kwamba itaita. Ile namba bwana haiiti. Yaani mpaka apige yeye inavyoonekana. Baadaye akapiga, ulinipigia, nikasema wewe ni nani? Umeona? Nikagundua kwamba mambo mengi. Nishagundua mambo mengi mpaka yes.
Sasa mkaka wa TikTok namba yake ulichukua, ulisave hukumtafuta. Sasa hivi ulichukua, ulijaribu kupiga, mpaka sasa hivi kakupigia yeye. Umemsave nani kwenye simu yako?
Nilimsefu mdada tu. Nilimsefu tu mdada.
Na tunaweza tukaona mbele ya kamera?
Bwana simu yangu imezima chaji pale. Imezima chaji simu yangu. Lakini unajua kwa nini nilipiga? Labda ni test hii namba kweli iko sahihi itaita. Huenda mtu anaweza kupa namba ya uongo au namba ya mtu ambaye kuna shida. Nikapiga ile namba haikuita, karibia mara tatu haikuita. Nikaona katupa namba gani, sio kesi, sio mbaya kwa sababu sisi tunafanya content. Baadaye anakuja anasema ulinipigia. We nani? Akujibu. Ndio baadaye kuja kutokea nikagundua kwamba ndio ile namba ambayo ilipigwa nyuma, ambayo ndio ilipigwa nyuma, kumbe ndio kwa shida ndio hii hapa. Hivyo yani.
Kwa hiyo unavyomuona Isher Brand anafaa kuwa mwanamke wako?
Hapana.
Mwanamke wako anabidi awe na sifa zipi?
Mwanamke wangu bwana, sifa hizo ambaye anatakiwa awe nazo, nikielezea hapa ni sifa nyingi sana.
Sitaki tabia, sitaki nini, nazungumzia muonekano peke yake, awe na nini na nini.
Yaani mimi kiukweli ese, yaani mimi napenda sana mwanamke mwenye vidimpo. Yaani akae na vidimpo tu. Vidimpo, alafu avae kipindi cha pua hapa. Bro, mimi nataka moyo mbaya ese. Mimi
Kwa Aisha akitoboa tu hapo fresh.
kwa sababu yeye bwana ndio kutoboa hawezi. Mpaka umri umeshafikia hapo kutoboa hawezi.
Aisha hawezi kutoboa pia
Haya ni maamuzi yangu nje na hizi mambo. Sijawaza kufanya hivyo.
kwa ajili ya mkaka wa TikTok.
No, yeye mwenyewe pia sio size yangu, ni rafiki tu.
Mwanaume wako unapenda awe vipi katika muonekano?
Mi siangalii muonekano, naangalia tu akili yake.
Kwa huyu hana akili.
Nahisi maana anapenda kuposti watu bila taarifa.
Bwana, kama hilo jukumu nilivyosema, tunawachia mafans wa comment. Shanisoma, mnajificha ficha mtajaa. Shanisoma. Neno moja kwa mafans wenu.
Mimi neno moja kwa mafans wetu, mimi naomba mtu akipenda kitu changu akicomment, mimi naomba kwamba anifollow na kunifollow pia ili azidi kupata vitu vizuri. Na nimepata comment ni nyingi sana ambazo watu wamenichallenge, na namshukuru Mungu hakuna hata mtu mmoja ambaye amenitusi katika ile challenge. Wangu wamependa, yani kiufupi amefurahia. Wanasema kwamba endelea kufanya hicho kitu, ni kitu ni kizuri. Na inavyoonekana ni wewe mwanangu katika watu waliofanya content. Umefanya content ya kijasiri sana, alafu barabarani, alafu una mic.
Kwa hiyo kitu kimenipa moyo sana.
Hebu kwa msisitizo, hebu waambie huku unawaambia kwenye mic.
Oya hey, naombeni mnifollow. Naombeni mnifollow, mcomment na mshare pia. Au sio? Kama vipi nakuja kuchukua namba zenu huko kwenu. Au mnabisha? Nakuja kwenu kuchukua namba kwa lazima na hakuna anayepinga.
Unakutana na mdada unamfanyia challenge alafu hajakufollow, unamchukulia hatua gani?
Ah, naenda kumwomba yani mbele kwanza nambeba kwa nguvu, nampeleka mbele za watu, afu namuomba kwa si sorry mwanangu mimi nani? Yaani namchukua kwa yani rudia swali lako samani, utaikata pale.
Mdada unakutana naye unataka kumfanyia challenge alafu unagundua hajakufollow, utamchukulia hatua gani?
Ah, yule kumweka tu kuja kwenye mic tu basi. Yaani mic ndio inamaliza kila kitu. Lazima nifollow kwa kutumia mic. Naomba unifollow. Kwa hii sauti ya mic lazima ata nini? Atanifollow tu. Na lazima. Wanajua. Wata comment pale kwamba jamani tumemfollow kwa sababu ya mic yake.
Isha, pia una neno gani kwa watu ambao walikuwa wanakuchukulia labda ndivyo sivyo, amevaa nguo za hivi, amevaa hivi, mafansi wako?
Mi labda niombe msamaha kwa wale ambao walinichukulia vibaya, lakini ile ni content kama ilivyo, kama alivyozungumzia Mr. Musa. Pia napenda kuambia mtarajie kazi nzuri sana, tumejiandaa sasa hivi, maana tushakuwa marafiki, tutafanya kitu kikubwa zaidi, nitamsupport na yenyewe pia tunahitaji support yenu.